Asante sana mtazamaji mpendwa, karibu zaidi katika kipindi chako kipendacho Sanaa ya Kiswahili. Hapa ndipo maskani ya wastaarabu, wanasema Waswahili, mbiu ya mgambo ikilia kuna jambo, na hakika hapa yapo mambo, imekwisha tunga jambo hivi kwamba tunapiga mbizi na bahari hii ambayo ni ya Kiswahili katika shule ya Starehe Boys Centre, ukipenda wanasema Starch Starehe Starehe Starch Staja. Shasikiliza sauti zao za kumtoa nyoka pangoni. Hakika kuwa kwamba tupo angi na tayari kuweza kuanza kipindi hiki. Unaweza kutufuatilia kwa kina tena zaidi katika www.kbc.co.ke kuweza kung'oa nanga. Jina langu ni Double M Mathias Momanyi, twende nalo.
Ahlan wa sahlan wa marhaba mtazamaji mahali popote ulipo. Siku zote Waswahili wanasema kwamba jungu kuu daima dawamu halikosi ukoko, nasi kama KBC siku zote hatukosi makoko. Mtazamaji mahali popote ulipo, karibu sana kwa heshima na taadhima kwenye kipindi nambari 1 cha lugha ya Kiswahili ukipendacho katika taifa tukufu la Kenya, kipindi Sanaa ya Kiswahili. Na hii leo tumekita kambi katika udongo wa shule ya wavulana ya Starehe papa hapa jijini Nairobi. Mtazamaji, ni mengi tumekuandalia, lakini usicheze mbali. Jina langu naitwa Rashid Mwamkondo, kwako Momanyi.
Na asa Dr. Rashid, nakumbuka katika safari hii hatupo peke yetu, wapo majaji watakaopiga tathmini huweza kutueleza, je, wanafunzi wameafiki dhamira? Niende kwake Mwalimu Kikechi Kombo aweze kukusalimu.
Safi wanafunzi, hamjambo? Naomba mnipungie mkono. Safi bingwa, jina langu ni Kikechi Kombo. Nafurahi sana kuwa katika kaunti hii ndogo ya Starehe, katika shule hii ya upili ya Starehe. Nitakuwa mchache wa fadhila au mtofu wa nidhamu ikiwa sitatoa shukrani zangu za dhati kwa mapokeo ya hali kutoka kwa mwalimu Ndegwa David Awashira. Pia nitakuwa nikichangia katika vitengo mbalimbali namna wanafunzi watakuwa wakiwasilisha. Mimi ni mwalimu wa shule ya upili na mwandishi wa vitabu vya shule ya sekondari msingi na sekondari ya upili. Na kweli mwama husema mchama ago hanyeli huenda kawia papo. Nashukuru bingwa.
Sadakta, sauti yake Mwalimu Kikechi Kombo ambaye ni mlezi wa mchezo wa raga nchini. Nitakwenda kwa mlezi wetu akiwakilisha management, sauti yake Daudi Mwalimu Ndewa. Karibu sana mzee.
Asante sana vijana wa Starehe, mjambo? Basi ni nafasi nzuri sana kwetu kuwa na kipindi hiki cha sanaa ya Kiswahili, na naamini kwamba kitawafaa wote watazamaji kwa sababu kinolewacho hupata. Asante.
Barabara kabisa, sauti yake Ustadhi Daudi Ndewa, mwalimu ambaye amefundisha katika shule hii kwa miaka na mikaka, takriban miaka 30 amegonga ndipo. Tupo tayari kuweza kung'oa nanga katika safari ya sanaa ya Kiswahili. Sina budi kukaribisha uweze kujiunga nasi. Rashid Mwamkondo.
Bila shaka mtazamaji, kama alivyoamba mwenzangu mwalimu Mathias Momanyi, shule ya upili ya Starehe ni mojawapo ya shule kongwe kote nchini na ni shule ambayo inafanya vyema katika vitengo mbalimbali, si michezo tu bali pia masomo, mtazamaji. Na kama kawaida kwenye kipindi hiki huwa tuna msururu wa vitengo mbalimbali mtazamaji. Kumbuka kitengo chetu cha kwanza kwenye kipindi hiki ni kipaji changu. Tutakapotoka kwenye kipaji changu tutaingia kwenye sehemu yetu ya bunge la mwanafunzi, na tutakapotoka pale kisha tutaangalia je, ni kweli vinolewavyo hupata kwenye sehemu yetu ya chemsha bongo. Vile vile pia tunayo sehemu ya fasihi na uchambuzi wa vitabu, na mwisho kabisa kama kawaida burudani. Na bila kupoteza nukta wala sekunde mtazamaji, kipindi Sanaa ya Kiswahili ndo kwanza mkoko na alika maua. Kwa sasa tutapata wimbo wa taifa letu la Kenya kutoka kwa bandi maalum ya shule hii na kisha wimbo wa taifa. Tafadhali kwa heshima na taadhima, wanafunzi naomba msimame na bandi itupigie wimbo wa taifa.
Ama kweli mtazamaji, nimeamini kwamba kinolewacho hupata, na siku zote wanasema talanta si ndumba. Awali nilipofunga safari kuja katika shule ya upili ya wavulana ya Starehe, niliapa kwamba endapo sitaona bandi ya shule hiyo, basi mimi nitafanya vingine, lakini bandi nimeiona, na ama kweli talanta ipo. Mtazamaji, mahali popote ulipo, bismillah, karibu kwenye sehemu yetu ya kwanza, mpango mzima Sanaa ya Kiswahili, kipaji changu. Na kutufungulia ni wanafunzi wawili ambao kila mmoja ataweza kuja na shairi lake, na baada ya mashairi mtazamaji, tutapata waimbaji, na baada ya waimbaji vile vile pia tutapata watangazaji, na mwisho tutakuwa tunafunga kazi na uchoraji. Kwa sasa makinika, kumbuka ni Sanaa ya Kiswahili kupitia runinga unayoenzi ya KBC Channel 1. Mwanafunzi wa mashairi uwanjani wenu.
Salamu alaikum watazamaji, kwa majina ni Bwana Hamisi aka Sungura Kitongojini, na nimekuja kuwakariria shairi lenye mada urembo. Usikiapo urembo si wa poda za mapambo au kujivisha vyombo vya dhahabu kwa urembo. Ni lugha isiwe kombo kila uchao marembo. Lugha yetu tuikuze, tuizidishe urembo. Urembo tangu nyumbani, kisema nao jirani. Pindi tukiwa shuleni, ngeli zote zibongoni. Kiswahili kinafani, ni pambo letu la shani. Lugha yetu tuikuze, tuizidishe thamani. Thamani kwenye tamasha na mengi kuwajulisha. Kama wewe mekuchosha, mimi urembo tavisha.
Mbele yenu ni Samuel Gitonga, darasa kidato cha kwanza tayari kuwakariria shairi lenye mada heko jeshi letu. Aha, heko jeshi letu, keti kitako, sako kwa bako, kiti ni chako hadi tamati. Hebu ni watangazieni mitimani ya rotanda, katusia furahani bali ya mori kupanda. Kenya yetu imotoni, Al-Shabab katenda, katuchokoza yakini kutuweka kama punda. Lo, vyombo vya baharini kwa telki kavidanda. Twakuomba emanani tujali kwa kutupenda. Shabash.
Bwana ni mwokozi wangu, tena ni kiongozi wangu, ananipenda leo kuliko jana. Baraka zake hazikuishi, si kama binadamu abadilikie. Ananipenda leo kuliko jana, kuliko jana, kuliko jana. Yesu nipende leo kuliko jana, kuliko jana, kuliko jana. Yesu nipende leo kuliko jana.
Ahlan wa sahlan wa marhaban, wapenzi watazamaji, hujambo na karibu kwenye habari za Starehe. Mimi ni Hesbon Bokelo na kwanza tupate muhtasari. Shirika la utangazaji la KBC la zuru shule upili ya Starehe. Dimba la Griliga lafika ukingoni huku Geturo akiongoza jedwalini. Habari kamili. Siku ya leo shirika la utangazaji la KBC limepiga gumosi gupili na kukita kambi kwenye shule tajika ya Starehe, lengo likiwa kukuza vipaji na kutukuza lugha ashrafu ya Kiswahili. Wanafunzi wanatarajiwa kuvionyesha vipaji vyao kama vile kusakata densi, kucheza ala za muziki na hata uchoraji. Kwingineko, dimba la Griliga limefika ukingoni huku jumba la Geturo likiongoza kwenye jedwali. Tunaungana na ripota wetu wa michezo Carlos atueleze zaidi.
Dimba la Griliga ya ndani kwa ndani shuleni Starehe Boys imekamilika hivi majuzi na jumba la Geturo yaibuka bora na kumpiku jumba la Jonjo House ambayo iliongoza tangia dimba hilo lianze. Jana tu Mkurugenzi mkuu aliweza kuwatunuku wanageturo tuzo nono mno ambayo iliwaacha wanageturo na furaha tele.
Naam, kama ilivyo ada na desturi yangu lazima nikupashe kila siku napokucha. Jina langu ni Gereso Odida. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja hivi leo amezindua miradi rasmi katika kaunti hii ya Nairobi. Ikiwa katika mitaa mabanda wa Kawangware, Pangani na Mukuru kwa Njenga. Ama kweli wahenga na wenguzi wenye ndimi za busara na fizi za hekima hawakwenda sembe jambe wala kushana nywele kwa mfupa samaki walipolonga. Binadamu ni gamba na kosi la kwamba. Wapinzani wake wa karibu walionekana wakipinga azma yake na kusema kuwa lengo lake kuu ni kuipora mali ya serikali. Na tukienda katika habari za spoti ni kwamba timu ya pili ya Starehe imewalaza timu ya Jamhuri mabao 3-0. Naam, hii ni mwisho Darubini Starehe. Kumbuka kwamba wazee walioishi miaka na mikaka na kula chumvi nyingi hawakuyachota maji kwa magunia walipolonga. Kilicho na mwanzo hakika kikosi mwisho. Kumbuka huu mwisho wa Darubini Starehe, lakini usikose kuungana nami hapo kesho mida saa 5 mchana. Asanteni.
Asanteni. Kwa jina ni Shikomela Ndakwa na nahusika katika sanaa ya uchoraji. Na uchoraji kwangu ni njia ya kujistarehesha na njia ya kupunguza mawazo, na baadhi ya michoro ambayo nimeichora ni ikiwemo hii ya mbwa. Na mbwa huyu nilimchora kwenye kile kipindi tukijuacho kama Corona period, na nilimchora kwa sababu ya uraibu wangu wa wanyama wa nyumbani, hasa mbwa na paka, na naipenda picha hii.
Naam, basi mtazamaji, sijui ni mwanajeshi ameshika mtutu wa bunduki ama ni mwimbaji. Bila shaka imekuwa bandi tamu sana kutoka kwa shule ya wavulana ya Starehe ambapo wametutungia vibao mbalimbali. Sasa sijui ile dude ni mdomo wa bato lachezwa na huku ya Rabi ama lachezwa na huku. Ni hayo tu kwa sasa, ikiwa ni sehemu yetu ya kwanza ya mpango mzima kipindi Sanaa ya Kiswahili. Usicheze mbali mtazamaji, Mwalimu Mathias Momanyi aka Mtu Kwao atakuwa anaingia na kitengo cha pili, Bunge la Mwanafunzi na Chemsha Bongo. Sanaa inachukua pumziko fupi, usiende mbali. Kumbuka ni KBC Channel 1.
Sadakta mpenzi mtazamaji, baada ya kusikiliza utamu wa kipekee, utamu kuliko halua, Mswahili anakuambia hapo ndipo walipo Waswahili, hapo ndipo walipo papa na nyangumi pia. Hapa katika shule ya wavulana, ningependa tuingie katika mjadala wa leo katika bunge la mwanafunzi. Mada leo rasmi wakijadili kuhusu kauli nzito zaidi kwamba vijana wanafaa kupata uhuru wao kujiamulia mambo pasi na kudhibitiwa na wazazi wao. Je, ni kweli kwamba wanaweza kujipatia maamuzi ya mambo fulani fulani maishani bila kudhibitiwa na wazazi? Mbona tuandikie matu wakati wino upo? Tusikilize kwanza ukijitambulisha. Jina lako nani mdogo?
Asante sana. Jina langu ni Ian Murimi Kitonga, kidato cha 4, shule ya Magulamu ya Starehe. Asante.
Sadakta zaidi mbunge Gitonga. Jina lako nani mbunge katikati pale?
Asante sana. Jina langu ni Salaun Samuel kutoka shule ya Starehe.
Asante sana mbunge Sam kwa kauli hiyo. Jina lako nani bwana mdogo?
Asante sana. Jina langu Brian Otieno, shule ya upili ya Starehe.
Barabara kabisa, kama barabara za bara, sauti yake mbunge Otieno. Upande wangu wa kushoto hapo, sikiliza sauti yako ndugu yangu.
Asante sana. Kwa majina ni John Mwatata Piri, shule ya wavulana Starehe Boys.
Asante sana mbunge John Mwatata. Tusikilize mbunge katikati anasemaje.
Shukran sufufu. Kwa majina ni Elijah Mutunga, shule ya wavulana ya Starehe.
Jina lako mdogo?
Asante sana. Jina langu ni Ian Kibet, shule ya upili ya Starehe.
Barabara kabisa. Tukienda kwenye mjadala, uhuru unapokuwa mwingi pasina kuwa na mipaka huwa ni utumwa. Je, kauli hii ina uwezo wa kuweza kuafiki mada yao? Ni kauli ambayo inawawezesha kuandika insha za mjadala kama insha za kiuamilifu. Hebu tusikilize mchango wao.
Vijana wanafaa kupewa uhuru wa kujiamulia mambo yao bila kudhibitiwa na wazazi wao. Kwanza ni kuwa vijana kama nilivyoeleza ni watu walio kati ya utoto na utu uzima. Kwa hivyo wanapaswa kupewa uhuru wa kujiamulia bila pasi na kudhibitiwa. Pili, kudhibitiwa ni ile hali ya kuwa na mamlaka zaidi juu ya mtu mwingine. Vile vile wazazi ni mvyele wako ama mlezi wako, kama vile mama na baba yako. Hoja yangu ya kwanza, uhuru huu unaweza kuleta mlahaka mwema kati ya wazazi na wanafunzi na vijana. Kwa vile mlahaka huu ni uhusiano mwema kati ya mwanafunzi, kati ya kijana na mzazi wake. Basi, kwa sababu ya haya wanaweza kuelewana, kuzungumza mambo kwa urahisi na pia kuelezana shida tofauti tofauti zinazowakumba. Vile vile ningetaka kusema vile kuwa hoja yangu ya pili ni kuwa uhuru huu unasaidia kijana kupaa katika ndoto yake, hawezi kudhibitiwa na mzazi, kukatazwa wala kudhihakiwa, kunyimwa haki yake ya kufuata ndoto yake. Kwa mfano, kama kijana anataka kuwa rubani, anaweza kufuata ndoto yake vyema pasi na kudhibitiwa na mzazi wake au mvyele wake. Kwa hivyo kupitia uhuru huu tunapata kuona kuwa kijana anafuata azma yake, ndoto yake bila mlahaka, bila shida yoyote, bila tofauti zozote kati yake na mzazi wake. Asante.
Barabara, makofi kwake bingwa huyu. Tusikilize kutoka upande wa Jasiri. Je, mnajijasirisha kukataa ama kukubali? Tusikilize.
Naam, shukran. Upande wa majasiri, kitu cha kwanza, wazazi au wavyele wetu wana ukomavu na wana ufahamu mwema vizuri wa mambo ambayo tunahitaji, na ni wazi kabisa kama mchana kuwa wazazi tayari walipitia sehemu ambayo sisi tulipo. Kwa hivyo wanafahamu vizuri ni kipi kizuri kwetu na kipi kibaya kwetu. Vijana kwa mara nyingi, kwa nini tuseme vijana hawawezi kujitolea maamuzi? Kitu cha kwanza utapata kwamba wanahitaji mtu wa kumuelekeza au wa kuwaelekeza vijana ili kufuata njia inayostahili. Nani asiyefahamu ya kuwa siku zote penye nia pana njia? Basi wazazi wetu bila shaka wanatia nia katika maisha yetu, na ndiposa katika maisha yetu tunapata njia ya kutembea. Hivyo basi hatuna budi kupinga kabisa, hatuna budi kusema ya kwamba vijana hawana uwezo wowote wa kujitolea maamuzi. Shukran.
Barabara, tupe makofi yake. Wanamuita Mswahili yule ambaye siku zote yupo kati ya utotoni na utu uzima, anaitwa shababi. Kwa hivyo hao mashababi wanaokaa katikati ya ujana na uzee, tusikilize wanasemaje.
Ningependa kusema kwamba uhuru huu kama vile ambavyo tumeambiwa uhuru mwingi huwa utumwa. Napingana na hili kabisa, kwa sababu ukipatiwa uhuru ule unaweza kujidhibiti katika uhuru ule ambao umepewa. Unaweza katika iwapo mtu anakupa utatakikana kuchagua katika vitu viwili. Mtu anakupa samaki na mtu anakupa ndoana na mashua uende ukavue. Mtu anakuambia kwamba haya ndio unayostahili kuyafuata, na mtu ambaye anakuambia kwamba hivi ndivyo unastahili kufanya. Hivyo kudhibitiwa na mzazi ni kama vile unapatiwa vitu tu, au upatiwi ule uhuru wa wewe kuyajua wewe mwenyewe.
na kuyatenda yale ambayo yanafaa.
Sauti yake mbingwa huyo kutoka SBC. Mpige makofi jamani. Mswahili anakuambia kila mwamba ngoma ngozi huvutia kwake. Bwana mdogo, unakubali ama unakataa?
Na upinga mjadala huu. Kwanza, ningependa kupinga mjadala ambao unasema kuwa vijana wanafaa kufanya maamuzi bila kudhibitiwa. Kwanza, ni nani asiyefahamu kuwa simba hata awe mkali kivipi au mwenye njaa umsaza mwanawe? Ni dhahiri shahiri kuwa kila mzazi ana nia njema kwa mwanawe na kila mzazi humtakia mwanawe maisha njema yenye fanaka na yenye heri. Hivyo basi vijana wanafaa kudhibitiwa na wazazi wao. Pili, mara kwa mara maamuzi wafanyavyo vijana hutoka kwenye shinikizo rika, kwenye trendi ya kisasa, ukipenda unaweza kuita karne ya 21, au pia kwenye mtandao. Hivyo basi maamuzi haya wapatavyo vijana huwa ya kupotosha na mara kwa mara huchangia katika kuenea kwa maovu miongoni mwa vijana kama vile utumiaji wa mihadarati pamoja na ueneaji wa tabia chanya ambayo hayakubaliki katika jamii ya Kiafrika na pia katika jamii ya kisasa.
Barabara kabisa, makofi kwake huyu bwana mdogo. Siku zote ametuambia hata kama simba ni mkali namna gani, makali ya njaa umtuliza. Unasemaje mdogo wangu?
Vijana ni watu ambao wanataka uhuru wao. Katika umri huu kijana hapendi kudhibitiwa, na kwa sababu hii nasema kuwa mzazi akimpa kijana uhuru wake ataweza kufikiria na ataweza kuyatenda mambo yake kiyeye, na hivyo kutakuwa na mlahaka mwema kati ya mzazi na mtoto mwenyewe. Pia kuwadhibiti watoto, si mtoto bali kijana, kumdhibiti kijana kuna mnyima fursa ya kujifunza kufanya uamuzi wake. Na nilivyosema, kijana ni mtu anajitayarisha kuyakabili maisha ya utu uzima. Na atakabilije maisha haya bila kujua kujiamulia mambo yake? Hilo ni swali ninalowapa Jasiri. Kijana pia lazima tubaini kinaganaga kuwa mtu ni utu, si utumwa. Na unapomweka mtu chini ya mamlaka yako, anakuwa mtumwa wako. Kwa hivyo kijana huyu atakuwa akitenda matilabazi ya mzazi wake. Atakuwa akifuata ndoto za mzazi, si ndoto zake yeye mwenyewe. Atakuwa akifanya mambo ambayo ni mzazi anataka yafanye, si mambo ambayo yeye anataka kuyafanya. Naam, na kwa hivyo atakuwa mtumwa, si mtu tena. Lazima tukubaliane na hayo. Asanteni.
Sauti ya mbunge mtarajiwa katika kaunti ya Migori, Papa Oti Brian. Makofi kwake jamani. Inapendeza zaidi kuliko nyama ya nyongeza. Na katika kusikiliza kauli zao, hebu tusikilize kutoka upande wangu wa Jasiri, msemaji mmoja kabla tujarejea upande wangu wa kulia. Nasemaje bwana?
Asanteni sana. Ewa. Ikiwa nimevaa miwani ama sina miwani, kwa kweli sioni hoja hapo. Na kwanza kabisa ni kuwa wahenga walisema usidharau bibo, embe ni tunda la msimu. Hapa kwetu sisi bibo ni ujana, embe ni ujana, ilhali bibo ni uzee. Hatutaishi kuwa vijana milele. Tutakapofika pale uzeeni, basi tutasalia pale. Kienda kabisa nikianza kuongea nitasema kuwa umri, mizani na urefu si chochote. Unaweza kuwa umempiku mzazi wako kwa mizani, yani ubonge. Unaweza kuwa umemzidi mzazi wako kwa urefu. Unaweza kuwa pia umemzidi kwa mambo mengi yanayoonekana, lakini umri huwezi kumshinda mzazi wako. Kwa hivyo tunapaswa kujua kuwa mwana siku zote ni mwana chini ya mzazi wake, kwa sababu kama bado unaishi kwa chini ya kivuli cha mzazi wako, unapaswa kudhibitiwa. Kwanza kabisa tunafaa tujue nafasi ya mzazi kwa ajili ya kijana. Mwanzo kabisa mzazi ni mwelekezi, mzazi ni mshauri. Pia mzazi ni kama mwalimu. Katika dunia hii huwezi kuishi pasi mwalimu. Wazazi ndio wanaweza kutueleza, maanake wanasema pia kuishi kwingi ndiko kuona mengi. Wazazi wameishi, wengi wetu wazazi wetu wametuzidi umri maradufu ama hata zaidi. Kwa hivyo tunapaswa kuwafuata kwa sababu ndio wenye hekima na busara, wanaelewa, wanajua, wamepitia hii ni njia.
Wanajua vinavyoendelea. Tena kabisa wahenga wako wapumbavu, walikuwa na akili zao walipokuwa wakiunda methali zao, wakiwapa lawama wazazi. Tukiangalia baadhi ya methali wanasema kuwa asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Kwa hivyo hadi wahenga waliona kabisa kwa macho yao kwa ni jukumu la mzazi kumuongoza mwanaye, ni jukumu la mzazi kumuonyesha njia, ni jukumu la mzazi kumuinua mwanaye anapoanguka. Hivyo basi hatuna budi kukataa hoja za ndugu zangu. Tukaangalia wanasema kuwa aisifie mvua imemnyea, na jembe si jembe bila mkulima, na ujue kuwa mkulima ndiye anayelinoa jembe. Kwa hivyo vijana ni majembe wanaopaswa kudhibitiwa na mkulima. Mkulima ndiye atakayejua jembe litaweza kuleta faida gani. Kwa hivyo wanapaswa kudhibitiwa na kuonyeshwa njia nzuri. Pia tunapata kuona picha waziwazi kutokana na kuwepo kwa kudhibitiwa na wazazi, na bado vijana wanaangamia, watoto wa kike pamoja na watoto wa kiume wote wanaangamia na kudhibitiwa kuko. Hebu jiulize, kama tusingalikuwa na kudhibitiwa, hali ingekuwaje? Kama hali kudhibitiwa kuko na bado kuna uozo katika jamii. Hivyo basi tunafaa kuwapa wazazi wetu vipaumbele waweze kutuongoza na kuonekania. Kwa hivyo hapo sioni hoja ya vijana kutaka kutodhibitiwa. Asanteni sana.
Barabara, Mswahili anakwambia mwana mtukana nyina kuzimu enda kiona, enda piwa mkatale na kufungwa silisili za pingu mikono nyuma katika moto wa jehanamu. Funga kazi bwana, sauti yako moja, tumalize.
Maisha ni mambo yanayoisha na yakiisha huishi tena, wasema wahenga. Yamemwishia Bwana Majuto, analia kilio cha majozi. Anasema kuwa alidhibitiwa pale ujanani, hakuwa na uhuru wa kujifanyia maamuzi wake, na alipofika uzeeni ambapo wazazi wake hawakuwepo tena, aliupata uhuru huo. Je, aliutumia vizuri? La, manake hakujua kuutumia. Aliingia katika ulevi, akaanza kuvuta sigara, akavuta bangi, ngono naye akaingia na kichwa kizima, na mwishowe yu kitandani, ukimwi wa muua. Je, unataka kusikia kilio kama hicho tena? La hasa. Ulisema kuwa hatutasalia ujanani kabisa. Ndiyo, nakubaliana nawe, hatutasalia ujanani ambapo tutakuwa tukiongozwa na wazazi. Utafika wakati ambapo utakuwa katika uzee, na katika umri huo utataka kujiamulia, na kama hujui kujiamulia, huwezi kujiamulia. Asanteni.
Barabara kabisa, sauti ya busara, lisemwapo lipo, kama lipo li njiani laja. Kauli zao umezisikiliza, na kama wanakataa kusikiliza wazazi wao, watoto hawa ambao vijana wetu lazima wajifunze jambo moja, kwamba moyo usiorudi mtima hufa maji pondoima na kuondoka na kilema. Tukirudi tutafanya mengi katika Chemsha Bongo, kisha tuende kwao majaji watueleze, je, wameafiki dhamira? Je, jasiri na shujaa nani akatenda wema? Usiende mbali mtazamaji, hii ni KBC Channel 1, ni sanaa ya Kiswahili. Asante sana mpenzi mtazamaji, karibu katika sehemu ipendayo wanasema Waswahili, Chemsha Bongo. Hapa ndipo tunagaragazana maswali papo hapo, fikra papo hapo, twende nalo. Upande wangu na waita Kenya, upande wangu wa kushoto na waita Tanzania. Jina lako nani tunavyozidi kusonga? Jitambulishe.
Naam, kwa majina yangu ni Promise Amani.
Promise Amani. Jina lako nani bwana mdogo?
Jina langu ni Kaspa Wanjala.
Kaspa, asante sana. Jina lako bwana mdogo?
Kwa majina ni Morgan Mung'anyi.
Sadakta Gulamu. Jina lako nani?
Kwa majina ni Silas Wabwire.
Asante sana Sailo. Jina lako?
Kwa majina ni Mbuku Andrew.
Asante sana. Jina lako nani mdogo?
Kwa majina ni Kennedy Chilumo.
Asante sana Uncle Ken Chilumba. Twende kwa maswali. Swali la kwanza. Yakinisha sentensi hii. Usingekuwa na nia safi asingekusamehe. Usingekuwa na nia safi asingekusamehe. Upande wangu wa Kenya.
Ungekuwa na nia safi angekusamehe.
Ungekuwa na nia safi angekusamehe. Makofi kwake. Swali la pili. Sahihisha sentensi hii.
Mtu ambaye anakula mkate ametumana aletewe chai. Mtu ambaye anakula mkate ametumana aletewe chai.
Mtu ambaye anala mkate ametumana chai.
Kasoro ipo katika ametumana. Hakuna Kiswahili kama hicho. Jisahihishe.
Mtu ambaye anala mkate ametuma chai.
Bado msaidizi kwako. Mtu ambaye anakula mkate ametumana aletewe chai.
Mtu ambaye anakula mkate ametumana chai.
Jisahihishe katika kipengele ametumana. Kenya
Mtu anayekula mkate ameagizia chai.
ameagiza chai. Makofi kwake. Barabara kabisa. Swali jingine, andika sentensi hii upya kwa kuanza na maagizo uliyopewa. Kama watoto hawawathamini wazazi wao, hawawezi kufanikiwa maishani. Kama watoto hawawathamini wazazi wao, hawawezi kufanikiwa maishani. Anza na ni vigumu.
Ni vigumu kwa watoto wasiowathamini wazazi wao kufanikiwa maishani.
Barabara kabisa, makofi kwa wote. Safi zaidi. Swali jingine, taja aina ya kirai kilichopigiwa mstari katika sentensi. Walimu wa Kiswahili watawasili leo. Walimu wa Kiswahili. Walimu wa Kiswahili watawasili leo. Sentensi iliyopigwa mstari, walimu wa Kiswahili. Kirai kipi? Ni aina gani ya kirai?
Ni kirai nomino.
Ehe, kipi hicho? Walimu wa Kiswahili, sio? Makofi kwake. Naingia kidogo katika masuala ya mapisi, ukipenda historia. Mtajie waziri wa utalii nchini Kenya anaitwa nani? Naona bwana mdogo anasimama pale kama mwanajeshi. Haya, sijui kama mwelekezi wangu atakubali huyo bwana anakuja taratibu afike kuokoa jahazi, manake huyu bwana anakuja taratibu, itabidi anapoingia hapa okoe jahazi, manake amesema wamekaa vizuri, lakini jawabu ninalo mimi. Haya basi, kukaa kwao wanaokolewa na huyu bwana mdogo. Naomba upo simama hapa kidogo, mpe mikrofoni. Jina lako nani?
Jina langu ni Bruce Kush.
Bruce Kush.
Naam.
Kidato cha ngapi?
Kidato cha kwanza.
Kidato cha kwanza.
Naam.
Umeamua kuokoa jahazi baada ya kuangalia meli inazama.
Naam.
Tupe jawabu.
Bi Penina Malonza.
Bi Waziri Penina Malonza, makofi kwake, shilingi 200 anaondoka nazo. Aise, ziweke mfukoni, manake watazamaji ni wengi. Basi baada ya nyambizi kuzamishwa na hilo jawabu, swali jingine. Maanake naona hapa mmekuwa werevu, lazima pia nami niongeze simiti. Sentensi zifuatazo ni za aina gani? Aliyetoroka ni yule. Sentensi ya pili, sisi ndisi wezi ili hali wale ni watundu. Sentensi ya kwanza, aliyetoroka ni yule. Sentensi ya pili, sisi ndisi wezi ili hali wale ni watundu.
Sentensi ya kwanza ni sentensi aina ya changamano. Sentensi naam.
Sentensi ya kwanza ni sentensi changamano. Barabara. Ya pili,
Ya pili ni sentensi aina ya ambatano.
ambatano. Makofi kwake. Safi zaidi. Katika sheria tuna walezi wa sheria wanaotunga sheria, sio? Jukumu kuu la bunge ni kutunga sheria. Jukumu kuu la mahakama ni lipi?
Jukumu kuu la mahakama ni kuadhibu wale ambao wanaenda upande mwingine wa haki na kuhakikisha kuwa haki zilizotungwa zinafuatwa.
Jukumu kuu la mahakama ni kutafsiri na kudhibiti sheria katika taifa lolote lile. Kutafsiri na kudhibiti sheria. Swali la mwisho. Wapo wachezaji wa kandanda na nawatambua sana, mpo. Katika lango kuna sehemu ya juu ya mti iliyozunguka alikokaa goalkeeper. Ule mti uliomzunguka goalkeeper upande wa juu unaitwaje?
Naona kuna bwana mwingine katika upande wa darasa kufunga hilo swali. Haya, anatembea taratibu. Naona nisipochunga hapa hela nyingine zinatoka hapa naona. Lakini uzuri sijatangaza hela, hebu tuone nione kama ataweza. Haya, njoo bwana mdogo. Microphone tumpe. Jina lako nani? Unafunga hii safari.
Majina naitwa Bruce na hiyo miti inaitwa mtambapanya.
Bruce, na huo mtu unaitwa Mtambaa Panya, hivi kwamba atakupatia zawadi ya kitabu, sio? Makofi kwake jamani. Safi sana. Utakaporudi nitakupatia zawadi yako. Haya basi, baada ya kusikiliza kauli hizo moto moto na vijana werevu wakali sana, umbwa wa msasi mkali ni wakali pia. Kwa sekunde za kuhesabu kauli zao majaji, tuende kwake Bwana Kikechi Kombo, jaji, tuarifu zaidi.
Safi, nashukuru sana Bwana Mathias Momanyi kwa kauli hiyo, ambapo wanafunzi wamekuwa na mjadala mkali sana katika awamu ya kwanza katika bunge la mwanafunzi, na wapata kwamba swali uliowauliza vijana wanapaswa kujiamulia mambo badala ya kuamliwa na wazazi. Kwa hivyo kuwepo na jasiri na kuna wale waliopinga na kuunga wakawa ni shujaa. Kwa hivyo pata kwamba hapa kulikuwa na haki za kimsingi ambapo wanafunzi walipaswa kurejelea, na kwamba hizi haki za binadamu zilizofungamanishwa na uhuru wa vijana, yani wanasema human rights. Lakini kuna kukuza haki hizi, wapata kwamba kunahusisha kushughulikia changamoto na vikwazo mahususi vinavyokabiliwa na vijana. Kwa hivyo pata kwamba vijana hasa wanafunzi walielewa swali na kwanza wakaweza kujua hasa vijana wapo katika umri gani, wakazingatia ule umri wa vijana. Lakini wapata kwamba pia wakaweza kuangalia hasa kitengo ambacho wanafunzi hasa vijana wenyewe wanapaswa kujiamulia, na kuna kule kitengo ambacho pia wazazi walipaswa kuchangia, kwa sababu kwamba wama husema kuichi kwingi ndio kuwa na mengi, na ndiposa wakawa wakaleta pia dhana ya wazazi pia kuweza kuchangia. Lakini wapata kwamba wakawa wamechangia hoja katika sehemu zote mbili, japo wama husema kila mwamba ngoma huvutia kwake. Japo pia ni vizuri katika mjadala, ni vema hasa kuheshimu hoja za mwenzako, na kwamba hivi ni vipengele ambavyo vinazingatiwa sana katika mtaala wa umilisi, natumai katika sekondari ya msingi. Na hasa baadhi ya hoja ambazo wanafunzi warejelea hasa kufanya maamuzi, na kwa maamuzi haya kwamba yataweza kuwafaa katika siku za usoni. Pia kuna kufikia ndoto yao, ni kwamba warejelea wa vile pia wana tajriba ya maisha. Kwa hivyo inakuwa ni vema hasa kufanya nini, kurejelea wazazi, wazazi pia kuweza kuchangia na kuweza kuelekeza vijana, na kwamba hivyo ndivyo ilivyo katika jamii, kukuza jamii kamilifu. Pia kuna dhana ile ya utamaduni ambayo inapaswa kukuzwa, na kwamba pia inazingatia katika mtaala wa elimu, na kwamba vijana pia wanapaswa kupata ule ushauri. Kwa hivyo kwamba wanafunzi waliangazia sehemu zote mbili na wakaweza kuvutia kwa njia inayostahiki. Katika kitengo cha Mshabongo naona Mwalimu Ndegwa amewaandaa wanafunzi vizuri sana. Natumai wanafunzi hao wamejiandaa vyema katika kitengo cha sarufi na wakawa wameeleza vizuri sana. Japo kuna swala la mapisi, ni muhimu kusoma gazeti hasa kujikuza pia na kuweza kuelewa, labda kusoma taarifa ya habari ili masuala haya yawepo, kwa sababu hawa ndio waziri wa siku zijazo. Nashukuru bingwa.
Barabara, makofi kwake jaji wetu. Tusikilize sauti ya busara ya mzee wetu Ustadh Daudi Ndewa aweze kutupasha zaidi.
Nashukuru Bwana Mathias Momanyi kwa nafasi hii. Hakika vijana hawa wamejizatiti na wameweza kutoa hoja nzuri kutetea nafasi zile wamepewa kwa mashujaa kukubali na wale jasiri kupinga. Hakika wametoa hoja nzuri na mtiririko mzuri wa mawazo, hoja ambazo zinamshawasha na kuonyesha kukomaa kwa hoja zile ambazo wamekuwa wakitetea. Na hakika nimefurahishwa na wale ambao wamekuwa wakipinga mjadala huu, kwa sababu wametoa hoja wakionyesha kwamba hakika vijana wanaweza pia kujiamulia na kwamba wategemea wazazi daima huenda wabaki wategemezi, na hapo watakuwa basi wamejiharibia maisha yao na mustakabali wao. Kwa hivyo vijana wamefanya vizuri, lakini kwa vile pia na waandaa kwa ajili ya mitihani, kuna makosa hapa na pale, makosa ya sarufi wanapojielezea. Mmoja kidogo akasema maamuzi yapatayo vijana, wazazi wanaufahamu maisha, Badala ya kusema wazazi wanafahamu maisha. Makosa madogo madogo pale, hakika ni vyema tuyarekebishe vijana wangu, ili pia katika mitihani yetu tuendelee kulenga juu. Hata hivyo wamefanya kazi safi, pongezi.
Asante sana, makofi kwa mzee wetu wa busara. Kila ninapokuwa jema unagundua fika kuwa mbwa wa msasi mkali ni wakali pia, na kinolewacho hupata. Tukirudi tutafanya makubwa zaidi katika uchambuzi wa vitabu na fasihi. Usiondoke mtazamaji, hii ni Sanaa ya Kiswahili. Barabara kabisa mpenzi mtazamaji, kumbuka unaitazama Sanaa ya Kiswahili, na leo kama ada na desturi lazima tuweze kusikiliza kauli za vijana hawa. Tusikilize kwa kina zaidi na maelezo kuhusu mambo mbalimbali kuhusu vitabu, na lazima kwanza nianze kwa kuchambua kazi za fasihi. Hebu tuangalie katika fasihi, lazima tusome ili tuafiki mahitaji yetu. Katika uchambuzi tunaangalia mwongozo wa Bembea ya Maisha, kazi yake mwandishi Timothy Arege. Katika mwongozo huu ndugu Kikechi anazungumzia kuhusu fani za uandishi, zikiwemo fani za lugha na fani za uandishi. Wahusika kadha wa kadha wameshughulikiwa. Nafasi ya mwanamke katika bara la Afrika ni ipi? Vile vile tunaangalia sehemu ambapo Beni na Yona wanawakilisha katika jamii nafasi zao. Je, ni wahusika wasaidizi ama ni wahusika nguli ama ni wahusika wajenzi? Weza kufanya tathmini kujua katika mwongozo wa fasihi huu wa Bembea ya Maisha, mwandishi amepambanua kwa kina aina mbalimbali za wahusika: wahusika bapa sugu, wahusika nguli, wahusika wajenzi na wahusika wasaidizi. Je, utapata siri? Kazi kwako. Kikechi Bartholomeo anatueleza kwa undani zaidi. Usiondoke. Asante sana mtazamaji, kama kawaida, baada ya uchambuzi wa vitabu tunaingia katika maswali ya fasihi. Hapa nipo na vijana wa SBC Starehe Boys Centre, ukipenda Starch. Tunapoingia katika fasihi, katika Chozi la Heri, tunapata dondoo hili. Familia yake bado inamiliki mashamba ya michai na mibuni pamoja na mashirika mengi. Nani kasema haya? Tupate dondo hili likiwekwa katika muktadha wake.
Maneno hayo ni ya Tila katika Mawazo ya Ridhaa, wakati ambapo.
Ni maneno ya Tila kweli? Haya, mwenzake amekudhibiti mara moja kumaanisha
Shukran. Kwa majina naitwa Elijah Mutunga.
Naam.
Naam, maneno hayo ni ya Chanda Chema
Ni ya Chanda Chema, si Tila, sio? Twende nalo.
na anawaeleza wanafunzi wenzake ambayo ni kuna Kairu, kuna Umu, kuna Zohali na mwisho kabisa kuna
Kunaye mmoja ambaye namkumbuka sana, anaitwa Mwana nani?
Mwanaheri.
Mwana Heri, twende nalo.
Na wapo katika, kama nilivyosema mwanzoni, wapo katika shule yao, na ni wakati ambapo wanaelezeana kuhusu vioja na mambo ambayo wamepitia katika maisha mpaka walipofika mahali hapo.
Walikuwa katika shule gani ile?
Ilikuwa shule ya Tangamano.
Shule ya Tangamano. Umepata, twende nalo. Alikuwa akieleza kuhusu usuli na uwepo wake katika shule hiyo, sio? Asante sana, makofi kwake. Kwa kurejelea mifano basi, eleza umuhimu wa msemaji katika kujenga riwaya hii.
Kwa jina langu, kwa majina ni Salon Samuel. Naelezea majukumu ama umuhimu wa Chanda Chema.
Barabara.
La kwanza, Chanda Chema ametumika katika Chozi la Heri kuwaonyesha vijana ambao wanapitia changamoto wakiwa wadogo, pale ambapo Chanda Chema anaenda katika mkahawa, anaenda katika shamba la chai la mzungu anaitwa Richard, anafanya pale baada ya kutoka kwa nyanya yake, na baada ya hapo anafanya kazi pale, kisha anatumika pale pia kuonyesha changamoto wanazopitia watoto, hasa changamoto za kisaikolojia, ambapo Bwana Tenge alikuwa na tabia fulani ya Ya kushiriki ngono na wanawake wengi, hali kadhalika. Vile vile Chanda Chema ametumika kuonyesha vijana wasiokata tamaa katika maisha. Chanda Chema kila siku alijiambia kwamba kwanza kuna kauli ambayo aliyoisema kwamba Mola aliumba ulimwengu ili akatupa kama jasiriamali ya kujitajirisha maishani. Hivyo inaonyesha kwamba Chanda Chema ametumika kuonyesha vijana wasiokata tamaa maishani. Naam, asante.
Barabara sana, makofi kwake bwana mdogo. Liandikwalo ndilo liwalo. Since when has a man ever changed his destiny? Na nikasema hayo maneno. Liandikwalo ndilo liwalo. Since when has a man changed his destiny? Na nikasema hayo. Tusikilize anasemaje. Jina lako bwana mdogo?
Asanti. Jina langu ni Ian Kibet, shule ya wavulana ya Starehe.
Ian Kibet. Asante.
Maneno haya ni maneno ya Terry akizungumza na mumewe Ridhaa wakiwa nyumbani mwao.
Baada ya kugundua kuwa
Hii ni baada ya Ridhaa kuwa na hofu kuwa alikuwa akisikia kerengende ya bundi kwenye jumba lake na pia akiwa na hofu ya kuwa jambo baya lingeweza kutokea.
imani ya ushirikina, sio?
Naam.
Aise Kibet we mkali kweli kweli kuliko moto mkali. Makofi kwake. Ni mawazo ya Ridhaa pia akikumbuka maneno aliyoambiwa na mkewe Teri, kwa sababu kuamini kuwa milio ya bundi na kerengende wa sheria jambo fulani lingefanyika ni swala zima la ushirikina, kuamini kuhusu masuala ya ushirikina. Haya, bainisha mbinu tatu za kimtindo zilizojitokeza katika dondo hili. Bainisha mbinu tatu za kimtindo zilizojitokeza katika dondo hili. Ya kwanza,
Kuna matumizi ya methali
Methali ndio anasema liandikwalo ndilo liwalo.
liandikwalo ndilo. Naam. Pia kuna since when has a man ever changed his destiny?
Absolutely.
Hilo ni swali balagha. Na pia ukitazama
Swali la balagha, sio?
naam. Katika hilo hilo swali ameweza kuchanganya ndimi na anatumia lugha hiyo ya ung'eng'e.
Ndimi zimechanganywa. Amehamisha pia ndimi au msimbo, sio?
Naam.
Amekigonga ndipo tatu, makofi kwake. Siwezi kuondoka pasi na kusikiliza sauti za wangwana waniambie mstari kifu na mstari mishata katika ushairi. Mishata ni nini na mstari kifu ni upi katika ushairi?
Tofauti kati ya mgani na malenga ni kuwa mgani analikariri shairi lile, lakini malenga analitunga na kuligani shairi lile.
Naam.
Asante.
Barabara kabisa, makofi kwake. Ukisikia kikwamba na ukisikia msuko, au ni mashairi gani? Kikwamba na msuko, au ni mashairi gani?
Shukran.
Baba.
Tunapoangalia kikwamba na msuko, utapata ni mashairi ambayo kwa mfano kikwamba itakuwa na maneno fulani katika mshororo fulani katika ubeti, unapata narudiwa rudiwa katika beti zinazofuata.
Naam. Inarudiwa rudiwa. Safi.
Sawa na msuko itakuwa ni neno moja ambalo liko katika ubeti fulani, utapata pia linarudiwa katika msuko. Samahani, ni shairi ambalo litakuwa na mshororo mfupi, mshororo wa mwisho utakuwa mfupi, utakuwa umekamilika, umefupishwa.
Yaani kibwagizo chake kimefupishwa au vipi? Makofi tumpe jamani. Umbwa msasi mkali ni wakali. Watoto wamenolewa, wamekuwa. Sauti ya majaji sijui kama atakuwa na tathmini nini. Mwalimu Ndewa, tuanze na wewe sasa.
Shukran. Vijana, inaonekana vitabu hivi mmezingatia vizuri, na hasa maswali hayo ambayo yameulizwa ya dondoo, maswali ya muktadha. Ni vyema kujua maswali haya kila wakati yanalenga mzungumzaji, mzungumziwa na mahali ama tukio ambalo limefanya maneno hayo yatajwe, na vile vile mahali ambapo tukio hilo limetokea. Na hayo yote nimeona mmejibu vizuri.
Hata hivyo ningewahimiza msome hadithi hiyo tena na tena, maana maswali hayo ndiyo yanashamiri katika mitihani ya kitaifa. Na vile vile mtazamaji na mwanafunzi popote ulipo, zingatia maswali haya yanaulizwa sana katika mtihani wa kitaifa. Na mbinu pia za uandishi na za kimtindo, kutofautisha na kubainisha mbinu hizo pia ni muhimu kabisa, ili kama atakuuliza mbinu za lugha ni tofauti na akikuuliza mbinu za uandishi. Hapo naona mmegonga ndipo katika maswali ambayo yameulizwa. Vile vile katika ushairi ni vyema pia kuzingatia maswala haya ambayo yamekuwa katika kipindi hiki na mengineyo, kwa sababu mitihani pia ya mashairi inalenga maswali hayo ambayo tumezingatia, na nimeona pia vijana hayo mmejibu ipasavyo. Shukrani na pongezi.
Asante sana Daudi Ndewa, makofi kwake mwalimu wetu. Tusikilize kauli zake Bartholomeo Kikechi Kombo.
Safi, nashukuru sana Bwana Mathias Momanyi. Kama alivyosema mwenzangu Bwana David Wachira Ndegwa, wanafunzi kweli wamesoma riwaya hii ya Chozi la Heri na wakawa wameelewa vizuri sana hususan msuko na mtiririko, na wakaweza kuangalia mwingiliano wao husika namna mtaguzano wao kwa kutoka mwanzo hadi mwisho. Na maswali uliyowauliza kwa kweli kwamba walikuwa maswali ya muktadha ambapo walihitaji kutambua nani aliyesema, alimwambia nani na mandhari na kwa nini alisema hayo, na kaweza kugonga ndipo, japo wapata kwamba hamuna kizuri kisichokosa dosari. Kuna swali la nne ambalo uliwauliza, liandikwalo ndilo liwalo, since when has man ever changed his destiny, na kwamba ukawauliza kuhusu bainisha mbinu tatu za kimtindo zilizojitokeza katika dondo hilo, na kweli kwamba wakatambua kuna methali iliyojiri liandikwalo ndilo liwalo. Alafu pia kuna mbinu rejeshi ama kisengere nyuma, ndio wakaweza kutambua. Lakini pale kuchanganya ndimi natumai walikosea kidogo. Pale ni kuhamisha ndimi au msimbo, kuhamisha msimbo, bali si kuchanganya ndimi, kwa sababu kwamba mwandishi moja kwa moja ameandika Kiswahili alafu akaegemea katika kitengo cha Kiswahili na akawachia hapo.
Kuhamisha msimbo.
Kwa hivyo ni kuhamisha msimbo au ndimi. Na kitengo cha ushairi natumai wanafunzi wamelenga ndipo. Na pia kuna masuala mengine kama alivyosema mwalimu kwamba uhuru wa mshairi, kuna mtindo wa mshairi na muundo wa shairi lazima waweze pia kuzingatia. Naona wanafunzi hawa namna walivyojibu maswali bingwa, kati ya 10 ndawapa 8. Nashukuru bingwa.
Makofi kwake mwalimu Kikechi.
Barabara kabisa mtazamaji, kufikia hapo ndipo tunapoikata mikatale ya kipindi Sanaa ya Kiswahili kupitia runinga unayoenzi ya KBC Channel 1 kutoka Starehe Boys Centre, mashule ya wavulana Starehe, papa hapa jijini Nairobi. Kama ada tunavyokuambia ni kwamba Kiswahili kitukuzwe na shirika la utangazaji nchini KBC kupitia runinga KBC Channel 1 ndo nyumbani kwa lugha ya Kiswahili. Wengine wote ni watoto, sisi ndo watu wazima. Naitwa Rashid Mwamkondo, hadi Jumapili ijayo, kwaherini.
Asante sana mpenzi mtazamaji, kutoka kwao makao makuu yake Griffiths, mzee wa kazi, hayati popote alipo, Mungu ampe mapumziko ya kudumu. Nina furaha kubwa zaidi kwamba nimeweza kusikiliza sauti za wajukuu wake. Hapa ndipo alipokuwa mlezi wao Daudi Ndewa. Kwa niaba ya management ambao wamekwisha kutukubali, tunasema asante. Mwenyezi Mungu azidi kufanikisha ndoto zao. Hakika management imetualika, tumejisikia nyumbani, tumepokelewa na tumekubali. Kumbuka, waaganapo waja ndipo wakutanapo, na sisi tumeagana, lakini tutakutana hapa tu. Sanaa ya Kiswahili tunasema ndipo mahali pa kujifunza, kusema, kuelimika, kupitia na kuhamasika. Jina langu ni Double M Mathias Momanyi, mtu kwao. Salute.
Heshima nasimama, kujificha sikubali, nitamke hima hima, mambo yalo ya kweli. Bayana neno nasema, tutukuze Kiswahili, Kiswahili kitukuzwe.
Kwani lugha ya taifa. Baba, mama na vijana, ndugu zangu wa dhama, lugha kitu cha.